Tuwatazame kwanza wapinzani wa Young Africans, Gaborone FC. Sio majina mageni au sio jina geni kwenye ligi ya Tanzania hadi hivi sasa, kwa sababu msimu uliopita tuliwashuhudia wakiwa wakicheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Gaborone United, wapinzani wana gani kwa Young Africans ambao tumeiona, ambao kwenye makaratasi ni timu inaonekana inatisha kweli kweli?
Ya, Gaborone walituonyesha msimu uliopita kwamba sio timu ya kuchukulia poa walipocheza na Simba, unajua eh? Sasa kwa mfano kama Gaborone ndio unaweza ukasema kwamba yes, hao unawafahamu vizuri na ni miongoni mwa zile timu chache ambazo zipo pale Botswana ambazo zinaleta ushindani mkubwa sana. Wao Jwaneng Galaxy, Orapa, sijui vizuri, ndio hizo timu ambazo zinaleta ushindani mkubwa sana pale. Kwa jinsi ambavyo tuliwaona sisi sote tuliwaona msimu uliopita chini ya Dimitar Pantev walisumbua Simba, na kama wangekuwa na ubora zaidi, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Na watu wasisahau pia Botswana ni taifa la mpira. Sio vizuri eh? Ya, Botswana ni taifa la mpira na kwa bahati timu zao nyingi huwa zinachukua wachezaji pia kutoka Afrika Kusini pale, kwa sababu ni karibu. Unajua timu kutoka Zimbabwe, kutoka Botswana ni timu ambazo zinategemea zaidi soko la Afrika Kusini, kutoka Eswatini pale, Lesotho, sio vizuri, ndio timu za namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ukiangalia Yanga Simba, nani angalau kakutana na mpinzani ambaye anaweza kidogo akampa challenge? Mimi naona Yanga amepata mpinzani ambaye anaweza akampa challenge, kwa maana Gaborone United, na tuliona hicho. Ndio maana Gaborone una luxury pia ya kusajili hata kocha wa kigeni. Sasa hivi ana kocha anaitwa Sean Cano ambaye anatokea Ireland ya Kaskazini, Jamhuri ya Ireland. Sio vizuri. Walikuwa na Dimitar Pantev anatokea Bulgaria. Sijui umeelewa vizuri. Umeona hata budget na fedha, unaona kabisa hii ni timu ambayo ina budget kubwa na ina fedha. Lakini kama haitoshi pia tangia mwaka 2022 kuja 2024 25 wamekuwa na lesi nzuri ya kuchuana na Jwaneng Galaxy kwenye kuchukua ubingwa. Hawa ndio wamevunja utawala wa Jwaneng Galaxy katika miaka hivi karibuni. Kwa sababu hapa katikati chini ya Morena Ramoreboli alikuwa kocha wa Jwaneng Galaxy ambaye sasa ndio kocha wa timu ya taifa ya Botswana. Wamesumbua sana Jwaneng Galaxy. Lakini alipokuja Dimitar Pantev akaja akapindua utawala, na huyu nandi kocha mpya Sean Kono na yeye kaja kaendeleza ule utawala alokuta Dimitar Pantev. Kwa hiyo ukiangalia Gaborone ni mabingwa mara 9 wa ligi kuu ya Botswana. Sio vizuri. Lakini pia ukiangalia kwenye mashindano ya CAF Champions League na mashindano yote ambayo shiki ya CAF, wakitoka raundi ya kwanza, raundi ya pili, na wenyewe bado hawajafanya vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo sio timu ambayo inaweza ikaitikisa Yanga. Yanga ukiangalia kwenye ranking wamepanda kutoka nafasi za huko chini mpaka nafasi ya 12. Yanga ni wakubwa hivi sasa kuwazidi hawa. Yanga wakifungwa na Gaborone United ni story. Tena story kubwa. Ni kama Simba msimu uliopita angetolewa na Gaborone, ilikuwa ni story kubwa. Simula vizuri. Lakini sio kuwachukulia poa. Na mimi nikiangalia Mighty Wanderers, Gaborone, naona Gaborone United wanaweza wakawasumbua Yanga. Na kingine ambacho kinaweza kikanifanya labda niamini hicho kitu ni kwamba Yanga wanapaswa mpaka kuelekea mechi hii ya kwanza na Gaborone wanapaswa kuwa imara, washakuwa strong na kwa usajili waliofanya, kwa sababu Yanga wamefanya usajili wa maana sana. So unategemea kwamba mpaka kuelekea Septemba wanapaswa kuwa imara na kwenda kuwashughulisha ipasavyo wa Gaborone, wawafunge kisasa. Sasa wanawafungaje? Inategemeana na mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye ni kocha mpya, ametengeneza vipi timu yake, kwa sababu mimi na wewe bado hatujaiona Young Africans mpya ya Manqoba, hatujaiona Young Africans mpya ya Fred Ngoma kwenye eneo la kiungo, hatujaiona Young Africans mpya mshambuliaji ni Peter Shalulile, hatujaiona Young Africans mpya yenye ambayo inamkosa Pacome Zouzoua. Unajua kuna Yanga ya Pacome Zouzoua, alafu kuna Yanga ambayo inamkosa Pacome Zouzoua.
Msimu uliopita walikuwa na Prince Dube na Aurelio Depu. Msimu huu kwenye eneo la ushambuliaji wameondoka hao. Yupo Shalulile, yuko Sheikh Toure. Si umeelewa vizuri? Washambuliaji wapya kabisa. Kwa hiyo hatujaiona hiyo Yanga. Hatujui itakuwa na ubora kiasi gani. Kwa naweka akiba maneno mpaka nione Yanga. Kwa nini Simba nimejimaliza? Kwa sababu Simba nishaiona na Simba kikosi chao kiko vile vile. Hawana kocha mpya, benchi lao la ufundi lipo vile vile, hawajafanya mabadiliko makubwa.
Maingizo machache.
Shughuli za maingizo ni machache. Lakini Yanga unaona kuna mabadiliko mengi yamefanyika. Kwa hiyo bado utawapa benefit of doubt Gaborone kwa sababu wao msimu uliopita walikuja na wakaisumbua Simba. Kwa hiyo wanaweza wakaja pia na wana uzoefu kwenye haya mashindano. Wanaweza wakaja pia wakaisumbua Young Africans. Kwa hiyo Yanga ana mechi ngumu kidogo kulingana na kile ambacho walichokiapply msimu huu, kikosi kipya, kocha mpya. Sina maana kwamba kikosi kipya basi wakina Mudathiri wapo, wapo wakina Diarra wapo, wakina Baka wapo, lakini kuna wale key players wao ambao walikuwa wanafanya vizuri na walikuwa wanaibeba timu wameondoka. Sibula vizuri, ikiwemo Prince Dube, ikiwemo Pacome Zouzoua ambaye ameumia, sibula vizuri. Lakini kuna taarifa kwamba Clement Mzize atarudi mwezi Desemba, sibula vizuri. Nani Dickson Job pia na yeye atachelewa kurudi, sibula vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vyote vinafanya niamini kwamba napaswa kuweka akiba ya maneno dhidi ya Gaborone kwa Yanga, kwa sababu Yanga bado hatujaiona. Tunatakiwa tuione, na wanacheza na wanacheza na Engo du Congo, Egwa du Congo, sikichicha namna hiyo, kutoka Congo na DR Congo, Engo du Congo kutoka Congo, ambao na wenyewe pia wako kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanacheza nao kwenye Yanga Day, siku ya wananchi.
Yes.
Bwana, bonge la mechi hilo. Nafikiri kwa namna ambavyo hiyo mechi itakavyokuwa itatupa pia taswira, kwa sababu wale Engo du Congo na wenyewe watatumia mechi hii kama sehemu ya maandalizi, mechi ya siku ya wananchi kama sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na klabu bingwa barani Afrika.
Barani Afrika.
Engo du Congo ni timu nzuri sana. Sibula vizuri, ni timu ambayo imejiandaa kwa muda mrefu. Wao na TP Mazembe ndio wanaiwakilisha Congo, DR Congo kwenye mashindano haya ya nandia klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kucheza na Yanga itatupa taswira ya kuwajua wachezaji wa Yanga, itatupa taswira ya kuona kwamba okay, hii mechi ya ushindani Mwalimu Manqoba Mngqithi amekuja na kitu gani kwenye eneo la kimbinu na anaenda kuwafesi vipi Gaborone United. Lakini kwangu ni mechi ngumu dhidi ya Young Africans, ni mechi ngumu kiukweli.
Kabla tujazitazama renki ambazo zimewashusha Simba, Simba na Young Africans hawapo kwenye ile 10 bora.